Kwenye episode ya leo nataka niongelee kitu ambacho ni cha muhimu sana, cha muhimu sana especially kwa mtu ambaye una vijela vyako unataka uwekeze. The one thing you have to consider before investing. Kitu kimoja ambacho unatakiwa ukitafakari na ukijue kabla hujawekeza hela yako ni hiki: hakuna pesa ya haraka. Pesa inayokuja haraka inapotea haraka hivyo hivyo. Yaani pesa nyepesi, hamnaga pesa nyepesi. Ikija kiwepesi itapotea kiwepesi. Kwa kama unataka hela ya ukweli, lazima ujue kwamba hela ina take time, yani itachukua muda kwa wewe kupata hela ambayo itadumu na wewe. So for example, una 100,000 yako unataka uwekeze, na mtu amekuja kwako anakuambia wekeza 100,000, baada ya miezi 3 utapata 300,000. Don't do that. Usiwekeze, haijalishi huyo mtu anayekwambia ni nani. Yaani hivi watu wengi sana wamepoteza hela. Mwenyewe ni muhanga mmoja wapo wa kupoteza hela kwa kutaka hela haraka haraka, wakati ni reality hakuna hela inayokuja haraka haraka. Hela inayokuja haraka haraka ni hela ya kamari tu, kwa labda kucheza kamari au umeokota bahati, which doesn't, yani kwenye sheria za kupata pesa huwezi ukaweka hela ya bahati kwamba nitakuwa tajiri kwa kupata bahati, sababu katika watu milioni 1 mtu mmoja tunaweza kupata bahati. So for you ambaye unataka utengeneze utajiri wako, lazima ujue kwamba utajiri unatengenezwa taratibu, very slowly, step by step. Lakini ile mtu anakuja anambia nipe 100,000, baada ya wiki 2 nakurudishia 200,000, 300,000, that's a lie. Hawa watu wanataka kuibia hela yako. Kwa hiyo kitu cha muhimu cha kwanza cha kukizingatia kabla hujawekeza hela yako ni kwamba hawa watu hela nataka niwekezwe, wananiambia itarudi baada ya muda gani? Yaani kwa haraka haraka tu kujua kwamba hii njia, huu uwekezaji ni wa uongo, napigwa, ni kwa kuangalia, muulize huyo mtu, nikupa 100,000 leo, nitapata baada ya muda gani na nitapata shilingi ngapi? Akikwambia baada ya miezi 2 utapata 500,000 au 300,000, they are lying to you. It doesn't work like that. Ingekuwa inawezekana kuweka kama hivyo, angeenda kuchukua hela benki. Benki wangempa hiyo hela, sababu akichukua hela benki, benki watampa 100,000. Benki wanataka hela yao baada ya mwaka mzima, na mwaka mzima benki yenyewe mwaka mzima unakupa 100,000, baada ya mwaka mzima unarudishia 120,000 au 130,000. Sasa mwaka mzima benki unawapa asilimia 30 tu, ila wewe unataka umpe mtu hela leo, baada ya wiki 2, baada ya mwezi mmoja akurudishia asilimia 200, asilimia 300. Doesn't work like that. Watu wengi wanaibiwa na kupoteza hela kwa sababu wanataka mafanikio haraka haraka. Yaani unataka leo mtu mpe milioni 1 leo, baada ya wiki 2, baada ya miezi 3 akurudishie milioni 2. Hamna hela za hivyo. Hakuna, yani uwekezaji wa uhalali, uwekezaji wa kweli ambao utakuzalishia hela ni yule ambao utawekeza 100,000 leo, anakuambia baada ya miezi 3 nitakupa 130,000. Huyo mtu kidogo it makes sense kibiashara, lakini kwa anayekwambia weka 100,000 baada ya, ukishaona mtu anakuambia weka 100,000 baada ya miezi 3 hela inazidisha mara mbili mara tatu, it's a lie. Haipo. Yani watu watatu wa kwanza wanaweza kupata hela, lakini 10 wa mbele wanapigwa. So why should you put your money in a place that you will lose your money? So sheria ya kwanza kabla hujawekeza hela, itakuwa unajua kichwani mwako kwamba hela nataka niwekeze, lakini haitakuwa haraka haraka kama ambavyo nataka iwe haraka haraka. Ukigundua hivyo itakusaidia kuto kupoteza hii hela. Lakini ukiona una hela yako ndogo hapo unataka uiwekeze, alafu kichwani mwako unasema kwamba nataka mafanikio ya haraka, nataka na hii milioni 10, nataka ndani ya miezi 2 nione milioni 20. Trust me, utapoteza hiyo milioni 10. Au na milioni 10 unataka ndani ya mwaka mmoja uwe na milioni 30, utapoteza hiyo hela. Hakuna, yani utoe milioni 10 upeleke kwa milioni 30 ndani ya mwaka mmoja. Okay, kama unafanya forex you can do it, but it's pia ni kamari, kwa sababu it's something which you can lose all the money at one time. Lakini njia ambayo inakuhakikishia ili hii hela isipotee ni ile mtu akija akwambia, bwana, leta hii hela, tutawekeza sehemu, tutanunua labda nguo, alafu tutaziuza taratibu, nitalipikiza ndani ya miezi 3 tutapata faida ya milioni 2, tutaweka tena, tutapata. Umeweka milioni 10 hapo, kumbuka unapata faida ya milioni 2, kidogo ina make sense. Ila sio unaweka milioni 10 na kwambia ndani ya miezi 3 utapata faida ya milioni 10. Yaani kuna chance ndogo sana akawa naongea ukweli, ila it's a risk ambayo I will not advise you to take. Ni bora ukae na keshi yako mfukoni kuliko ukaiwekeza afu ukaipoteza. It's better, yani it's better ukae na keshi yako mfukoni kuliko uende ukachomeke sehemu uipoteze.
Kwa vitu vya muhimu na trust me, kama una cash mfukoni, opportunities za kuwekeza hela huwa zinakuja. Sema tu sisi tunakosa uvumilivu na subira kwamba unataka sababu hela ipo, unataka uwekeze kesho izalishe. No, don't rush. Kama hela ipo kidogo, tulia na hela yako and relax. Taratibu, wakati unachuja, opportunities zitakuja nyingi. Watu wanatafuta hela mtaani ambao wana idea za biashara. Utakuja kwako, utapata biashara nzuri, utawekeza, utazaa hela. Kwa kitu cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba hamnaga pesa ya haraka haraka. There is no easy money kabisa. Yaani please, mtu akikwambia sijui fuga kuku, nakupa lete milioni 2 ukafuge kuku, baada ya miezi 6 utakuwa una milioni 5. Don't do it. It's a lie. Utapoteza hela yako. Yeah, kwa hiyo cha muhimu kabisa cha kuzingatia cha kwanza ni kwamba hamna mafanikio ya haraka haraka. Hicho cha muhimu sana. Yesu anakupenda. Stay blessed.